Unasikia? Sasa sisi sahii ni wafuasi ya Dr. Oburu Oginga, sio? Iko siku watu watakufuata wewe. Iko siku mimi watu watanifuata. I believe it. In this party. Hata huyo Simba Arati anataka kufuatwa siku moja. Sio? Lakini ukitaka kufuatwa, you must learn to follow. Sivyo? Ukitaka mtu akufuate siku za usoni, jifunze kufuata mtu. Sio unaona kwamba wewe huwezi kufuata mtu, alafu unataka kufuatwa. How? Ndio mimi nakwambia, mimi niko hapa loyal tu. Sihami, nimekwama hapa. Naikulia timing tu. Honestly. And I know my time will come. And that time will be the right time for me. For now, it is Dr. Oburu. We follow him. What's the problem? What is the problem? Then, sisi wengine baadaye. Sisi bado tuko, Mungu akitupatia uhai. Mimi nakwambia, mimi nina imani hii siku, siku moja mtaniita tu rais. Ngojeni tu nyinyi. Nyinyi ngojeni. Iko hiyo siku itafika. Itafika. But we must follow and respect the leadership of the party. There is no shortcut to leadership. Haina njia mbili. Huwezi kuamka useme strategy ni yangu, njia ni yangu, mpango ni wangu. It is never like that. We were not taught that way by our late party leader. Si ndio? Mimi nimefunzwa siasa. Mimi niliingia siasa nikashikwa mkono na marehemu baba. Mpaka leo, mpaka leo sijapiga kona nusu hivi, hata robo, sijaangalia left turn. And I know the values. And nobody can teach me those values. I spent ample time. I got good lessons, good experience. I was a nobody. I became a member of parliament. I became a governor. And now I am a minister. And in the future I'll be president. What's the problem? Mimi na huyu Simba uweza kuwa deputy wangu, ama mimi naweza kuwa deputy wake. Sijui, ya Mungu ni mengi. Lakini we can only achieve all those when we stand solid with the party and support the party leadership.